Tena nimeshukuru Mungu kwa kuwa tumefika Moi's Bridge tukapokewa kama marafiki ama kama ndugu. Nilikuwa nikijiuliza kama hatungekuja tukute familia ya Cloud hapa, tuikute huko mashini kwenye walikuwa, sijui kwenye tungekuwa. Lakini Mungu akapanga mpango wakati tulikuwa tunataka kukuja, wakahamia hapa Moi's, wakaingia CGC na sisi tukakuja wakatupeleka kwenye CGC. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Kwa hiyo sina muda mwingi sana, lakini nataka tuongee mawili matatu kupitia neno la Mungu. Amen. Mimi sikukuwa najua kama leo nitaongewa. Nilikuwa najua nitasema siku wageni watakuja hapa. Lakini pastor akasema hapana, leo na wewe simama hapo mbele useme. Ubarikiwe pastor. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja niliona kwenu, kusema ukweli. Biblia mnajua, kuisema mnajua, hata kutushindia. Lakini kuna kitu ambacho na sisi tunawashindia. Ingekuwa vizuri siku tutarudi kwetu, tuende na nyinyi mwende muone kitu kimoja tu. Muone jinsi tunakaribisha wageni. Haleluya! Mgeni akikuja kwetu kwa kanisa, mnamkaribisha hata anajihisi kubaki tu asirudi. Sijui kama hapo umesikia. Tunakaribisha mgeni akiwa ni mtoto mdogo, akiwa ni mtu mkubwa, tunamkaribisha kabisa, anasikia hiyo. Amen. Lakini tena naona kwa hii kanisa naweza sema wazee ni kama, sijui kama kuna mwingine mwenye kuna miaka kunishindia juu, sijui hapa. Wote ni watu wangali wadogo. Mgeni akisimama ni lazima tukimbie, tumshangilie, tumuonyeshe upendo, tumkaribishe naye ajisikie hii ni kanisa ambayo nimefika ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kusema ukweli, mimi nimemaliza mwaka hapa nasikia. Amen. Na itokani kwa kitu kingine. Tunasikia lugha zinatushinda. Kusema ukweli, lugha zinatushinda za hii nchi yenu ya Kenya, lakini kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Hata zingine tutazijua. Amen. Hata Kiingereza tutakiongea na hatupiti kwenye shule. Amen. Hiyo ni uwezo wote ya Bwana Yesu asifiwe. Acha tusome kitabu ambao tumesema kama tutasoma leo kupitia hii muda ambao ametupatia ndio tuongee ili tusikie Mungu anasema nini. Amen. Tutasoma kitabu ya Wafalme wa pili mstari wa 9 na mstari wa 10. Tutasoma Wafalme chapter 2. Tumesema ni chapter 2 verse 9 up to 10. Hata tusome kwa Kiswahili. Inasema hata ikiwa walipokwisha, hata wakiwa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, naomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Verse 10. Akasema, umeomba neno ngumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako huko nitapata la kuniona haulipati. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumepata habari ya watu wawili, habari ya Eliya na Elisha.
Najua si mara kwanza kusikia habari ya Eliya, ulishaisoma mingi kunishindia. Amen. Lakini leo nimesikia kama hii muda na mimi niongee kwa husu au wanaume wawili. Huyo Eliya alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Na wakati alipokuwa mtumishi wa Mungu, Elisha akakuja kama msaidizi. Amen. Kazi ya Mungu inahitaji wasaidizi. Amen. Kama hakuna msaidizi, kanisa haiwezi kaitwe kanisa. Hata nyumba kama hakuna msaidizi haiwezi kaitwe nyumba. Haleluya. Wandugu zangu, kanisa kunahitaji msaidizi. Amen. Huyu Elisha alikuwa msaidizi wa Eliya. Na wakati alipokuwa msaidizi, walikuwa wanaishi Gilgali. Eliya alikuwa akifanyizia kazi ya Mungu Gilgali. Amen. Na hapo Gilgali ni mahali mtu wakati alipookoka. Amen. Ameanza kazi ya Mungu. Ameanza kunena neno la Mungu. Ameanza kutenda kazi za Mungu mbele za watu ama mbele ya kanisa. Amen. Hapo ndo kwenye Elisha alikuta Eliya akakuwa msaidizi wake, waangalie jinsi ya kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilipofika Eliya akamwambia Elisha, Elisha, baki hapa Gilgali, Mungu amenituma Beteli. Amen. Elisha akamwambia, mimi siwezi nikabaki. Unajua Elisha kuna kitu kenye alikuwa ameona kwa Eliya. Wakati Eliya alikuwa akisimama akiomba, na Elisha alikuwa akiomba, akihubiri anahubiri, akitenda vizuri naye anatenda vizuri. Amen. Akamwambia, baki Gilgali, mimi Mungu amenituma Beteli. Naye akamjibu akamwambia, mimi siwezi nikabaki. Ukienda Beteli tuko na wewe. Shida ambayo yenye imekuwa kwa watu wa leo ni kubaki nyuma. Amen. Watu walibaki nyuma, lakini yeye akasema sitabaki, tutaenda mpaka Beteli. Na Beteli ni kwa Biblia inasema kama ni kwa ni sijui nisema nini, ni kwa baraka nyingi. Amen. Wakati wengi wanafika Beteli wanakuta baraka ni nyingi, pesa ni nyingi, vitu vizuri, magari, manyumba, manini, wanasahau kazi ya Mungu. Amen. Lakini kafika mahali Eliya tena akamwambia, baki hapa Beteli wewe Elisha, Mungu amenituma wapi? Amenituma Yeriko. Amen. Akamwambia mimi siwezi nikabaki. Amen. Hata Biblia inatuambia kama kulikuwa hata watoto wa wanabii wakakuja wakasema, unajua Mungu anataka kuondoa bwana yako ama bosi wako. Acha nitumie hiyo neno ndio inatumika hapa Kenya. Unajua Mungu anataka kuondoa bosi wako. Naye anawaambia mimi najua, lakini nyamazeni. Unajua shida ambazo ziko hapa. Kuna mwenye anakuja na kuambia, ewana, hiyo kanisa ulienda kamo ni kanisa gani? Hiyo kanisa ambao wanaabudu miungu ingine, sikuje tukuonyeshe kanisa ingine, ama siuache kanisa tuendelee tu kuishi vyetu. Hiyo ni nini? Hiyo ni watoto nabii. Hiyo ni watoto ambao wanakunongonezea wakikwambia achana na mambo ya kanisa. Na ni hivyo walikuwa wakiambia Elisha. Lakini Elisha akawaambia mimi najua, lakini nyamazeni. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia najua kama Mungu yupo na tena ataondoa Eliya akimpeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema mimi najua, lakini nyamazeni. Amen. Nyuma ya hapo Eliya Mungu tena Eliya kaambia Elisha, unajua Mungu amenituma Yeriko. Yeriko ni kwa vita, ni kwa shida kali. Ukiona hata kwa nyumba mnaishi kwenye vita, ujue kama mko. Bwana Yesu asifiwe. Mjue kama mmekwamia Yeriko.
Hapo Yeriko ninatakikana mjue ni namna gani mnaweza toka Yeriko. Mumekwama, mumekutana na vita. Bibi na bwana hawana amani kwa nyumba. Watoto na mama hawana amani. Baba na mama hawana amani. Mjue kama mmekwamia Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Elia akasema ni vizuri Mungu amenituma mpaka nivuke Yordani. Amen. Akasema unajua mimi leo Mungu amenituma Yordani. Elisha akasema tuko na wewe mpaka tufike Yordani. Hata watoto wa nabii tena wakakuja wakamwambia, unajua kama Mungu atachukua bosi wako? Akasema mimi najua, lakini tuko naye. Bwana Yesu asifiwe. Tuko karibu kufika kwenye tumesoma. Wakati tu walipoanza kutembea wakitoka Yeriko wakiingia Yordani, wakafika wakakuta ni bahari. Wakaangalia chini na nyuma, wakaona hakuna njia. Lakini Elia alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa ni nabii wa Mungu, alikuwa ni nini atajua. Mungu alikuwa amemwambia vile atavuka hiyo bahari. Bwana Yesu asifiwe. Akafika mahali kwa hiyo bahari, Biblia inasema kama alitoa jaketi yake, kama ni koti yake, akaiweka chini ya bahari, maji katengana mara pili. Amen. Wakavuka wakiingia mbele. Amen. Maji kajigawanya. Hii maji hata ukiangalia kwa wakati Musa alipobeba wana wa Israeli, hiyo ndo maji tena iligawanyika mara pili kama hii ya leo ya Elia na Elisha. Amen. Sasa kwenye tumesoma Biblia imesema walipomaliza kuvuka, amen, Elia akamwambia, omba lolote ambalo nataka kwangu, mimi nitakupea ama nitakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Omba lolote ambalo nalotaka kwangu, nitakutendea. Kusema ukweli, Elisha mimi nampenda. Hata nikifuata habari zake mimi nampenda. Ingekuwa ni mimi ningemwambia niachie nyumba zako, niachie mangombe zako, niachie kila kitu na uende. Lakini Elisha kamwambia mimi nataka roho yako maradufu. Amen. Nataka roho yako maradufu mara pili. Kama Elia aliomba mchana kwa siku mara 7, mimi nitakuwa naomba 14. Kama Elia aliponya viwete 15, mimi nitaponya 50. Haleluya. Amen. Akasema mimi nataka roho yako maradufu, uifanye mara pili. Elia akamwambia umeomba kitu kigumu, lakini ukinitazama, ukiniona hivyo nataka ndivyo vitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo wakiwa wakitembea wakiongea, kukakuja, sijui kama naweza sema nini. Biblia inasema kama alienda juu mbinguni, na sijui kama ni hewa ilimchukua kama ni nini. Amen. Wakipoongea hewa ikakuja ikabeba Elia. Sasa Elia vile alikuwa amemwambia, alimwambia tu ukiniona nikiondolewa kwako vitakuwa hivyo. Naye akakuwa macho. Wa ndugu zangu, vizuri mbele za Mungu tukuwe macho. Tutazame. Tunajua tunafanya nini. Tunajua tunaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Akamtazama, akamwangalia. Wakati alipomwangalia akapiga kelele akasema, E Mungu wa Elia. E Mungu wa Elia. Amen. Akamuita Mungu wa Elia. Na nguvu zilikuwa kwenye Elia zote zikarudi kwenye Elisha. Amen. Hata ukisoma Biblia ukishuka chini, uangalie chini. Amen. Wakati aliporudi tena kufika kwa hiyo bahari, alifika kwa bahari tena akakuta hiyo maji imegawanyika, imerudi tena. Lakini akachukua kwa hiyo koti ambayo Elia alimwangushia, naye akachukua akaipiga kwa maji kavuka. Hata wale watoto wa nabii wakaanza kusema zile nguvu zenye zilikuwa kwenye Elia zimerudi kwenye Elisha. Amen. Zile nguvu ambazo zilikuwa kwenye Elia zimerudi kwenye Elisha. Amen. Wakaanza kusema mumeona zile nguvu zenye zilikuwa kwa Elia zimerudi kwenye Elisha. Lakini Elisha kuna kitu ambacho kimetuma Mungu amembariki, ni kutazama mwenzake.
Amekataa kumwacha, amekataa kubaki. Kuanzia Gilgali amekataa, kwenda Beteli amekataa, kwenda Yeriko amekataa, kuingia Yorodani wakavuka naye. Amen. Lakini wewe unafika mahali wanakwambia wewe tulia, na unasema sawa, mwenendeni mfanye kazi ya Mungu, mimi nimebaki. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine, kuna vitu ambavyo Mungu anafanya. Amen. Anaweza kutumia ukiwa hapa na anabariki mtu mwenyewe yuko Kongo. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua injili vile inatembea. Injili inatembea kwa watu wengi. Kuna mtu anaweza sema mimi naenda kutoa injili ya Eldoret, lakini hana uwezo, hana transport, hana kila kitu hata cha kuacha kwa nyumba. Lakini wakati alipojitoa mbele za Mungu anasema mimi naenda kutoa injili, na kuna mwingine mwenye anamuombea. Amen. Ama kuna mwingine mwenye amesema mimi hii transport nitaitoa, mwingine naye nitamuombea. Hii maombi ndio imetuma hii transport ionekane. Bwana Yesu asifiwe. Na akienda na ule mwenye ameomba ameacha vitu yake nyumbani, ameacha kazi yake, na kuna mwenye amemwambia bwana, vile umeenda kwa maombi, acha nikushikie kazi yako, acha nikushikie kazi yako, uende uombe. Na kupitia hiyo maombi ndo huyo amekuwa na moyo wa kutoa transport. Sasa huyu mwingine ameenda kuchapa injili huko Eldoret, na kwenye ameenda kufundisha kumeokolewa watu kama 10. Amen. Biblia inasema hao watu wote ambao wameokoka kupitia huyu mwenye ameenda kufundisha, kuanzia kwa huyu mwenye ameenda kuwafundisha, mwenye ametoa transport, mwenye ameomba, mwenye amebaki na kazi, wote wiko na maana kwa hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme mimi sina kitu, kile ambacho uko nacho. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio injili yako. Amen. Kile ambacho uko nacho, hiyo ndio injili yako. Kama mmeanzia Gilgali mkapiga hatua mkafika Yeriko ama Beteli, mkatoka Beteli mkaingia Yeriko, ni vizuri tuvuke Yorodani. Na tukivuka Yorodani tujue tunatazama nini. Mwache tutazame Yesu, huyo ndio mwelekeo wetu. Amen. Yesu ndio mwelekeo wetu. Naye mwenyewe alisema, aliambia wanafunzi wake, ni vizuri niende, kama siendi siwezi nikarudi. Lakini akawaambia sitawaacha kama mayatima. Bwana Yesu asifiwe. Nitawaachia Roho Mtakatifu. Kama haujavuka Yorodani, hautabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Ni vizuri tupokee Roho Mtakatifu tuvuka Yorodani. Amen. Tuvuke Yorodani ndo tutapewa Roho Mtakatifu. Elisa wakati alimaliza kuvuka Yorodani ndo alipewa nguvu zote. Elia alifanya miujiza 7, lakini Elisa alifanya 14 kupitia maombi aliyoomba. Sasa wewe unaomba nini leo? Amen. Ni nini unaomba mbele za Mungu? Unataka Mungu akutendee nini? Unataka Mungu akufanyizie nini? Bwana Yesu asifiwe. Hata saa hii Mungu asimame hapa mwenyewe. Mimi sisemi mimi niko hapa. Mungu asimame akwambie simama, wewe unataka nini? Sijui. Sijui wewe unawaza unaweza sema nini. Lakini Elisa alisema mimi nataka roho maradufu ya Elia ikuwe ndani mwangu. Amen. Tukiomba tuwe tunajua tunaomba nini, tukiomba tuwe tunajua tunafuata nini, ama tukienda kwenye kanisa tujue ni nini tunatumikia. Usikuje kanisani juu yangu, ama usikuje kanisani juu ya pastor, ama usikuje kanisani juu ya nani. Kuja kanisani ukijua nafuata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo Mungu wako, kitu chochote ambacho unataka mwambie. Mwambie, usiogope. Usiogope. Mungu ni Mungu wa rehema, anakupatia kile chochote ambacho nataka. Lakini tupige hatua kwanza, tuvuke. Kabla hatujapiga hatua tuvuke Yorodani, hatuwezi tukaombe tusikilike neno letu. Lakini tukimaliza kuvuka Yorodani, tutaomba na Mungu atakupea chochote, na mubarikiwe.
Kwa hiyo neno Mungu ambayo amenipatia.